Hi guys, karibu tena kwa channel yangu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji mambo, na asante sana kwa kusubscribe, asante kwa kufikisha subscribe 1000. You guys mmetisha sana, asante kwa kunisapoti, I appreciate yani kila kitu ambacho unaangalia. Asante kwa wale views ambao mmekuwa mkirudi kila wakati mkiangalia what's new, lakini mmekuwa hamkuti kitu. Sorry guys, sijaitenga hii channel, naipenda sana na niliwamisi sana sana sana, but kuna vitu ambavyo tu vilitokea vya hapa na pale vikanifanya nikawa busy.
Shani, Pishale, Bidabile, Dobile, Shawale, Shiditi, Shalala.
As you know, tulikuwa kwenye challenge.
So, Shaba,
Natumaini katika kipindi chote hiki mmekuwa mkifuatilia hiyo challenge, mmekuwa mkitunza nywele zenu vizuri, I hope so. Na ni mwezi wa 4 tu, we are coming to show ourselves what we got.
Mama nakaa.
Kama tumefikisha ile inch 3 ambayo tulikuwa tumeplan, tutakuja tuone, tutakuja tupime.
So, Kulisha,
I hope you guys mlipima nywele zenu before, so next time tukishakuja mwezi wa 4 tu, ni mwezi ujao tu unakuja, then tunakwenda kupima tuone kama kweli tumepata hizo inchi 3 or not.
Nakuja pale
So guys, leo tutakuja kuongea, it's not about skin or hair.
So,
Leo ni kitu tofauti, I think ni special kwa wanawake maybe na kwa wanaume inaweza
so,
ikawahusu pia. So leo tutaongelea kuhusu wanawake ambao ni first time mothers. Mimi pia sina experience, lakini I at least na ile idea ambayo naweza nikashare na nyinyi.
so,
And I think kwanza kabisa tunastahili kuwapongeza wanawake ambao wamebeba tiny human being inside their womb for this kwa wiki 40 zote.
Mbao, tete, timta, singim, so, shabliki,
Somo letu la leo linahusu postpartum recovery au baada ya mwanamke kujifungua kuna vitu ambavyo anapitia. Tunajua kwamba mwanamke akiwa katika kipindi chetu cha ujauzito zile wiki 40 zote, mwili unapitia changamoto nyingi sana. Kuna mabadiliko mengi ambayo yanatokea kwenye mwili na hivyo inapelekea kunakuwa kuna mtanuko wa ngozi. Ngozi tu inaharibika and inabadilika and kila kitu, maybe nywele, kuna wengine nywele zinaota sana na wengine nywele zinakatika sana katika kipindi cha ujauzito. Kuna wengine wanatokea michirizi mingi sana hasa sehemu ya tumbo kwa sababu kunakuwa kuna mtanuko. So katika hayo mabadiliko yote ya mwili kuna process ambayo inatokea sasa baada ya mwanamke kujifungua. Mwili tena unapitia tena changamoto nyingine ili uweze kurudi katika hali yake ya kawaida. That's what we calling postpartum period au kipindi kile cha uzazi. Kwa kipindi cha uzazi ni wiki 6 mwanamke anapitia. So kuna maswali ambayo first time mothers au ambao bado hawaja experience hii au pengine ni mjamzito na hajui atapitia nini hapo hapo baada ya kujifungua.
So, no.
So ni vizuri ukawa umejiandaa psychologically kwamba nikishajifungua mwili wangu pia utapitia katika changes 1 2 3. So tunaenda kujadili ni maswali at least kama sio matatu manne ambao pengine new first mothers wanaweza wakawa wamejiuliza. So stay tuned, bila kusahau kusubscribe kama umependa video hii mpaka hapa, umependa somo hili, usahau kulike, just give me a huge thumbs up. Yeah, so nitakuja na maswali ambao I think ni common ambao mwanamke yoyote ambaye hajapitia uzazi anaweza akawa anajiuliza. Yeah. Kuna swali ambao mojawapo I think ni common, mtu anaweza akajiuliza kwamba mwanamke anatumia muda gani kupona baada ya kujifungua. So kuna tofauti, lakini ni ndani ya wiki 6 na vitu ambavyo mtu anaweza akapona ni hivyo. Kuna kuwa na maumivu ya mgongo baadhi sasa ya wanawake, mwingine maziwa yanakuwa hayatoki, mwingine maziwa yanakuwa yanatoka sana, it's different.
No, no, no.
Lakini pia kuna swali lingine ambalo kwenye kujifungua kawaida, maybe umejifungua tu kawaida, kuna wengine wanachukua wiki 3 tu tayari anakuwa amepona.
No, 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 no. No, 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 no.
So ina depend, kama hajaongezewa njia ni rahisi sana yeye kupona, lakini kama aliongezewa njia it's a Itaendelea, maumivu yataendelea kidogo kidogo, at least mpaka wiki 6 unakuwa umepona kabisa. Lakini kama umejifungua kwa operation,
Dun, dun, dun.
at least wiki zaidi ya 3 mpaka, yani wiki 3 mpaka 6. So yani ni hapo kipindi hicho unakuwa umerecover, ile kidonda chako kinakuwa kimekauka.
Mama, mama, mama.
Kidonda chako kinakuwa kimekauka na unakuwa umerecover na tabu zote ambazo umezipitia wakati wa kuuguza hicho kidonda. So kama ulijifungua kwa operation, tegemea kukaa siku 3 mpaka 4 ukiwa hospitali kabla hujaruhusiwa kurudi nyumbani, and itakuchukua wiki 6 kurudi katika hali yako ya kawaida, na uta experience maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo na maumivu pia ya kidonda at that time. Na pia inategemea na wewe uli maumivu, yani maumivu ya kiuno yanategemea so uli push for how long, maybe yani kuna situation ambayo ilipelekea wewe ukafanyiwa operation, maybe uli experience ile labor pain kwa muda gani, it doesn't matter, lakini kuna maybe ulitaka kupush pia, inadepend yani struggle ambayo ulitumia before hujafanyiwa operation. So unajua kuna situation ambazo zinatokea, maybe mtoto kageuka ghafla, so unatakiwa ukimbizwe moja kwa moja kwenye chumba cha operation, au njia imefunguka baada ya wakati unakaribia kupush njia ikafunga ghafla, so you need to be upelekwe emergency kwenye operation room. Lakini so hivyo vitu ni sababu pia ambayo inategemea uli struggle for how long na situation yako ilikuwaje. Kuna wengine tu wamepata C-section, kajifungua kwa C-section, haja experience labor pain. Yani kuna situation ziko tofauti, kama nilivyosema, kila mwanamke anakuwa na hali yake ambayo inakuwa ni tofauti. So mwingine atapitia maumivu ya labor, mwingine hatopitia kabisa, lakini atafanyiwa operation.
Pika.
Depend na kabebi kako kamekaaje huko ndani. So wamama watarajiwa, kuna swali lingine ambao unaweza ukawa unajiuliza au unahitaji kujua kwamba bleeding inachukua muda gani kuisha baada ya kujifungua.
Mbili.
Kama tulivyosema last kwamba postpartum period recovery ina take at least wiki 6. Kwa hiyo hata kwenye bleeding pia unaweza ika bleed for 6 weeks, it depend, na kama nilivyosema ni tofauti, wengine wataenda wiki 3 anakuwa amemaliza. Na bleed yenyewe inakuwa ni ule mabaki mabaki ya damdamu ambazo zilibaki kwenye uterus la yako au tumbo lako la uzazi.
So,
So itaanza kuwa nyekundu, inakuwa inabadilika, inakuwa ya pink, inakuwa inabadilika kwenda brown, inaenda kwenye yellowish white, hapo inakuwa inaishiria ishiria.
mama.
So kuna ile hivi au bleeding nzito itatoka katika zile siku 10 za mwanzo.
Kondishe. Kinginde.
Na ukiona kama unapata mabonge mabonge makubwa makubwa au unabadilisha pedi for every 1 hour, yani kila baada ya saa unabadilisha pedi yako unakuta imejaa.
Kinginde. Kinginde.
My dear, call your doctor immediately. Nenda kwa daktari wako ukajieleze. Hiyo inakuwa ni shida kwa sababu inakuwa ni overbleeding. Kuna swali lingine ambalo mtu anaweza akauliza kwamba unaweza uka speed up postpartum recovery, yani unaweza uka speed up, yani kuna njia ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupona haraka baada ya uzazi. So kuna tips ambazo nitashare na wewe ambazo maybe zinaweza zikakusaidia uka speed up your postpartum recovery. So kama ulijifungua kwa operation, the first thing ambao unaweza kukusaidia ukapona haraka ni kukilinda hiko kidonda chako au hilo kovu lako, kulitunza vizuri, na ili uweze kupona haraka, kwa sababu baada ya kufanyia operation, yani unatakiwa ufanyiwe dressing kila siku.
Fungua kio. Fungua.
It depend, mwanzo unatakiwa ufanyiwe kila siku, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kabla hujatoa nyuzi huo unafanya kila siku, lakini baada ya kutoa unaweza kwanza kinaweza kikawa tayari, kwa sababu kikitolewa nyuzi kinakuwa kishafunga, kwa hiyo ya inakuwa ndo recovery yako. So ili uweze kukitunza kidonda chako kisifumuke,
Fungua kio mama, fungua kio.
make sure kwamba haubebi vitu
Fungua kio mama.
vizito au kufanya mazoezi, hautaki kufanya mazoezi mpaka uweze kupona. Na kitu kingine ambacho unaweza ukasaidia kuondokana na maumivu hasa ya mgongo, Ili uweze kupona maumivu ya mgongo. Just pengine kama una mtu anaweza akakusaidia. Hii sasa sio kwa wale waliojifungua kwa operation, ni watu wote. Fanya massage. Pia kitu kingine, hii process ina take time. Kwa hiyo usiforce thing, usiforce vitu kwamba unataka kupona haraka. Yani usiforce kupona haraka. Yani we be simple, kuwa tu hivyo, relax, kula vizuri, kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi, vyakula vyenye afya vitakavyokusaidia wewe kupata nguvu na kupona kwa haraka. Okay, kuna wengine ambao wanakuwa na experience maziwa kuwasha. So ili uweze kufanikiwa kuondokana na hiyo tatizo, make sure kwamba una tafuta zile ice, unazungusha kwenye chuchu zako, una massage ya.
Mama wapi? Ikia yapi?
Kwa hiyo hiyo pia inasaidia kuondoa mwasho katika manyonyo.
Yatoa toa ikia tuni.
Pia vaa bra ambazo hazibani sana, pia yani bra zile za kunyonyeshea. Pia baada ya kunyonyesha, acha manyonyo, acha maziwa yako yakapata fresh air katika kipindi hicho. Itasaidia sana kuondoa miwasho katika manyonyo yako, katika maziwa.
Funga kio. Funga.
Okay, kwa hiyo na kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia wewe kupona haraka ni kuhakikisha kwamba unakuwa na appointment na daktari wako kila wakati. Kama umeandikiwa kwamba unatakiwa kurudi baada ya muda gani, make sure unarudi ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Na kuna vitu ambavyo pia unaweza ukafanya vikakusaidia kufanya hii process yako ya uzazi ukapona haraka. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Kuna hizo nursing bra au bezia za kunyonyeshea. Pia kuwa na pedi za kutosha, kuwa na kama utahitaji mkanda kwa ajili ya kufunga tumbo lako. Sasa hii huwezi kufanya kama umefanyia operation katika hizo wiki 6 za mwanzo, kwa sababu utakibana kidonda chako na kusababisha matatizo mengine.
Mama Mungu. Mama.
Kwa hiyo pia kuna ile asubuhi unavo take bath, unavoenda kuoga na beseni kubwa, eka maji yako ya baridi asubuhi sana kabla jogoo halijawika, make sure unawahi bafuni, unajiloweka ndani ya maji hayo ya baridi. Inasaidia sana kuponya kiuno chako, yani na process nzima hii baada ya uzazi inasaidia sana sana sana. So hivyo ndio vitu ambavyo au tips ambazo zinaweza zikakusaidia pia ku speed up your postpartum recovery au kipindi hicho cha uzazi baada ya kujifungua. So guys, I think hivyo pia ni vichache ambavyo nimeandaa kwa siku hii ya leo. I think pia vitakuwa vimekusaidia we new mother au expecting mother ambaye unatarajia, au pia wewe binti ambaye hapo baadaye utakuwa mama. So najua mimi ni sina experience nyingi sana. I know kuna watu wazima ambao wamepitia vingi sana. And in case ukapitia katika video hii na ukabahatika kuona video hii, usiache kucomment hapo chini ukaongezea vitu ambavyo pia tunatakiwa kuvijua. Na hiyo njia tunaweza tukawa tumeshare na kujifunza kwa pamoja. So kwa leo mimi nitaishia hapa. Next video nitakuja nitaongelea sasa kuhusu ujauzito kwa ujumla. Yani kabla, kwa sababu hapa nimerukia baada ya kujifungua, so we need to know about pregnancy na vitu vingi. So endelea kubaki, utajifunza vitu vingi sana na itakusaidia wewe pamoja na familia yako. Yeah. So ili uweze kupata video zangu kila wakati, make sure una subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna alama ya kengele. Make sure una click hiyo alama ya kengele, itakupa notification au taarifa kila wakati ninapokuwa nina upload video.
Kami.
So video hii kama umependa, usiache kuipa like, share na comment. Na kama bado uko hujasubscribe, yes, subscribe. Subscribe. Yeah, it's simple kusubscribe. Okay, so kwa leo tunaishia hapa my dear. Thank you for keeping in touch with me. I love you so much. Till next time, adios.